Sawa, tupo live hapa tunatazama mchezo wa Azam FC na Young Africans, nusu fainali nyingine. Simba tayari amekwisha tangulia mchezo ambao ulipigwa jana na ulitamatika kwa klabu ya wekundu Msimbazi Simba kushinda mabao 4-0.
Yes. Yep.
Yaani bado moja tu wangekula mabao 5 Coastal Union.
Yes. Kabisa.
Bana, huu ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tunakitarajia? Ungana nasi hapa sako kwa bako, pia tutakutangazia mchezo huu, usikae mbali na sisi. Katalambula Yusufu, afya yako kwa vizuri eh?
Ya, ipo vizuri ila mafua kidogo yanasumbua, lakini haiwezi kutuzuia kuwajuza watu yale mengi ya kimichezo.
Yes. Kabisa kabisa, na haiwezi kuzuia pia kuwatangazia kabumbu.
Yeah.
Lazima tuwape taarifa nini hasa ambacho kinaendelea.
Kabisa.
Azam FC dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Coastal Union.
Kabisa.
Yes. Bana, kabla sijazungumza chochote, wacha pia niwapatie watazamaji wetu taarifa bora kweli kweli kutokea pale Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu ni nafuu mno. Unanipata uzuri eh? Bati zetu ni nafuu mno, na atakayenitafuta mapema siku ya leo ya Jumapili anayetaka bati nitamfanyia kwa ofa ambayo haijawahi kutokea kwa shilingi 21,000 21 tu kwa kila bati. Alafu hapo nitakusafirishia mpaka unapotaka zifike. Unanipata uzuri, na nitakupa ofa ya kilo 5 ya misumari. Mimi nimeamua kutoa ofa baada ya 22,000 takuza 21,000. Ofa hii ikiisha tutarejea pale pale kwenye 22,000. Jo, tuendelee tulikoishia. CCM Kirumba, Young Africans dhidi ya Azam FC wana lambalamba hoka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Katalambula Yusufu, huu ni mchezo wa aina gani ukiwatazama Azam wanavyoingia, lakini pia ukiwatazama Young Africans pia walivyoingia kwenye huu mchezo?
Yep. Yes. Mchezo mgumu, mchezo mzuri, mchezo ambao unatoa taswira ya nini hasa ambacho kinaenda kutokea, si tu kwenye CRDB Federation Cup bali pia hadi kwenye NBC Premier League kuna taswira ambayo tunaweza tukaenda kuiona, kwa sababu baada ya leo wana kama siku mbili kama si tatu wanaenda kukutana tena kwenye NBC Premier League.
Yes. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni mchezo ambao unawakutanisha mwalimu mwenye uzoefu wa kutosha dhidi ya mwalimu ambaye anakosa uzoefu lakini yupo katika timu kubwa. Namaanisha Florent Ibenge ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa, kocha ambaye amechukua makombe mengi sana. Anacheza dhidi ya Moalin, kocha wa Young Africans ambaye hana rekodi wala historia kubwa katika soka letu. Tumeona aliwahi kupita katika klabu ya Azam FC lakini alikuwa kwa level ya kawaida. Baadaye akaenda KMC na hivi sasa yupo Yanga kama caretaker na wala sio kocha mkuu. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia kwamba timu yenye kocha bora lakini ina mentality ya timu ya kawaida dhidi ya timu yenye mentality kubwa chini ya kocha ambaye hana experience ya kutosha. Kwa hiyo mechi hii kutakuwa na mbinu za wachezaji, wachezaji kwa wachezaji, lakini pia kutakuwa na mbinu za walimu hawa ambao wanaenda kuonyesha kitu kikubwa kabisa. Mchezo ambao kila mtu anajua tayari fainali ameshaingia Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kupanga ni kuchagua. Labda niwapitishe katika record hasa head to head za timu zote mbili.
Ndio, ndio, muhimu.
Overall tunasema kwamba wamecheza mechi 25, Simba na Yanga na Azam FC.
Na Azam FC wana lambalamba waoka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam.
Yes. Sasa hapo kwenye pembezoni hapo ndo unapozingua.
Katalambula. Sawa, twende kaka.
Okay, mechi 25, Azam ameshinda michezo 7, lakini Young Africans ameshinda michezo 11.
Okay.
Wakati huo kuna sare 7 kwenye hizo mechi 25. Lakini magoli ambayo yamefunga magoli 52 kwa timu zote mbili.
Sawa. Sawa.
Azam amefunga magoli 25, Young Africans amefunga magoli 27. Kwa maana Azam amezidiwa magoli mawili na Young Africans, lakini mechi za ushindi Azam amezidiwa mechi 4 na Young Africans.
Sawa.
Lakini mechi ambazo zimepigwa Chamazi ni mechi 13. Wakati huo mechi moja tu ndo ambayo Azam amepata ushindi, lakini Young Africans amepata ushindi mechi 7.
yani mechi ambazo zimewahi kuchezwa Chamazi, sio hawa kwa hawa, yani uwanja wa Chamazi.
Yeah.
Lakini tukiangalia katika michuano husika kwa maana CRDB Federation Cup, unaona kabisa kwamba zimechezwa mechi mbili.
Yeah.
Kwenye hizo mechi mbili, mechi zote Young Africans amepata ushindi, licha kuwa mchezo mmoja alipata ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty tunakumbuka, lakini mchezo mwingine Young Africans alipata ushindi uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni mechi ambayo inaenda kuchezwa mechi ya tatu kwa hivi karibuni kwa kukutanisha hawa wawili katika michuano ya CRDB Federation Cup, ikiwa na kumbukumbu nzuri kwa Young Africans kwamba amepata ushindi mara mbili dhidi yao Azam FC, huku wakati huo Azam FC anajua kwamba anaenda kukutana na timu ambayo hajawahi kupata ushindi mbele yake. Tunaizungumzia Young Africans ambao kwa miaka minne hawajapoteza hata mchezo mmoja, kwa maana wamechukua ubingwa kwa miaka minne mtawaliwa.
Okay. Sawa.
Safari hii wanaenda kukutana katika hatua ya nusu fainali.
Ndio. Okay.
Tunasubiri na kuona approach ya mwalimu itaingia vipi, kwa maana mwalimu wa Young Africans Moalin, lakini pia kocha Florent Ibenge atajipanga vipi ili kuhakikisha anapata walau kombe moja katika msimu huu akiwa na timu ya Azam FC.
Unadhani na kufikiri Katalambula Yusufu, Azam na Yanga nini hasa kitakuwa cha tofauti kwenye mchezo mkubwa kweli kweli, heavyweight game hii ya nusu fainali? Nini hasa ambacho nahisi kinaweza kikawa surprise kwenye mchezo husika?
Surprise nadhani mchezo husika kwangu mimi natarajia kuona surprise kwa sababu to be honest, Young Africans kwa hivi karibuni kiwango chao kidogo kimekuwa kikitia mashaka. Tumeona mchezo wao dhidi ya Fountain Gate, mchezo wao dhidi ya Mashujaa, wanapata ushindi, lakini kuna namna fulani unasema kwamba hizi timu kama zingekuwa na quality fulani basi matokeo yangekuwa ya tofauti. Kwa hiyo pengine labda watu wengi wanaamini kwamba Young Africans kidogo ame drop, lakini kwangu mimi naamini tutaiona Young Africans ya tofauti kabisa, sio ya dhidi ya Fountain Gate wala sio ya dhidi ya Mashujaa, bali tutaiona Young Africans ambayo itaenda kulinda historia yake na kuhakikisha kwamba anachukua makombe haya back to back kila baada ya miaka. Kwa hiyo kiwango cha Young Africans ambacho kimezoea, kwangu mimi naamini leo hii tunaenda kushuhudia cha utofauti kabisa kutokana na mentality yao Young Africans, lakini pia malengo ambayo wamejiwekea na Moalin. Kama Moalin atamaliza msimu akiwa hana kombe, basi kwake itakuwa mbaya sana, kwa sababu kila kocha ambaye anakuja Young Africans amekuwa akichukua makombe. Haijalishi anayekuta timu ipo bora, haijalishi yeye mbinu zake zinakuwa za kawaida, lakini msimu ukimalizika anakuwa ameandika historia yake nzuri, licha ya kuwa wengine wanaondoka kwa kutimuliwa, lakini bado ukienda kuangalia kwenye makaratasi unaambiwa amechukua kombe, kwa sababu tangu kina unazungumzia kina Romain Folz na kadhalika kwa ambao wameondoka, ukienda katika makaratasi unaona timu ambayo imechukua makombe licha kuwa wanazungumza kwamba hawakucheza vizuri.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini surprise ambayo naweza nikakutana nayo ni kiwango ambacho kitaonyeshwa na Young Africans. Naamini kitakuwa tofauti na kile ambacho alikionyesha kwenye mechi mbili ambazo zimebadilika. Lakini hiko pia natarajia pia kukiona kwa Azam FC, kwa sababu Azam pia tumeona kiwango chake kimekuwa kikipanda na kushuka, kinapanda na kushuka, lakini amefanya vyema mchezo wake dhidi ya Simba, pia amefanya vyema dhidi ya Young Africans katika michuano ya NBC Premier League round ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi natarajia kuona tough game ambayo tutaenda kuishuhudia muda mchache kutoka hivi sasa.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba kwelikweli hapa studio tukitazama mchezo wa kuvutia, mchezo wa kukata na shoka kwelikweli. Young African dhidi ya Azam FC, wana lambalamba woka mikate ya jiji, matajiri wa pale Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Shughuli itakuwaje? Nani atamfuata mnyama hatua ya fainali, Azam au Yanga? Ni kitendawili hiko, lakini wao ndio wenye nafasi ya kutegua kitendawili hiki. Mwalimu Ibenge anaweza kutegua ama Ibenge, shughuli itakuwa nzito kwelikweli. Mori itakwenda kutegua, ni swala la muda, lakini endelea kukumbusha, nimetoa ofa hapa ya mabati kupitia gemu hii ya nusu fainali. Tabiri nani anakwenda hatua ya fainali na atakwenda kwa mabao mangapi? Tutakupatia mabati ya ofa 50 ukiniambia nani anakwenda hatua ya fainali kucheza na Simba na atakwenda kwa idadi ya mabao mangapi kwa mangapi na magoli yatafungwa na nani? Maswali yangu matatu.
Yep.
Ukifanikiwa hapo na kuchapa mabati ya 50 ukakukuluke nayo. Sasa na wewe ambaye utakosa hii challenge, Basi unaweza ukaja kununua kwa ofa, kwa sababu nipo kwenye ofa siku ya leo ya Jumapili mpaka kesho kutwa Jumatano ndio namaliza. Njoo kiwandani nikuuzie kwa shilingi 21,000 tu bati moja, na nitakusafirishia kutoka 22,000 na kupatia pia misumari kilo 5 bure na usafiri bure popote pale. Hii ni ofa kubwa kweli kweli. Katala, tunaendelea.
Yeah.
Unadhani mwalimu wa klabu ya Yanga anapaswa kuingia vipi kwenye huu mchezo ili kwenda kuwakabili Azam FC wenye wachezaji wengi bora na wenye viwango vizuri bila shida wala shaka yoyote?
Uzuri kwa kocha Moulin wa Young Africans, sio kocha ambaye anabadilika badilika kikosi. Ukiachana mechi ambayo imemalizika, badala ya kuanza na Dube akaanza na Depu, lakini mara zote sio kocha kubadilika badilika. Kwangu mimi inabidi mentality yake ndio ibadilike kwenye huu mchezo. Nimeona akipata tabu sana dhidi ya timu kubwa. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba anaweza akazidiwa mbinu na Florent Ibenge. Sina mashaka kwenye selection yake kikosi, mara zote amekuwa akipanga kikosi kilichokuwa bora na imara kweli kweli, lakini sasa mabadiliko ya kimbinu ndo kwangu nakuaga na changamoto na Moulin. Mara nyingi sana ni kocha ambaye amekuwa pia akiruhusu wapinzani pia wakiwauliza maswali. Rejea mchezo dhidi ya Fountain Gate, tumeona mara kadhaa Fountain Gate wamekuwa wakiwabeat Young Africans kwa kutengeneza baadhi ya nafasi. Hii ni changamoto kubwa sana kuiona kwa timu kubwa kuweza kuruhusu vitu kama hivi na baadhi ya michezo mingine. Kwa hiyo kwangu mimi coach aingie vile ambavyo anaingia siku zote, lakini lazima abadilike kimentality na awakumbushe wachezaji nini hasa ambacho anakihitaji. Lakini nimeangalia hapa mechi za mwisho za Young Africans ambazo amezicheza. Kwenye mechi 5 amepoteza mchezo mmoja, kwa maana tunazungumza mchezo ambao amepoteza dhidi ya Dodoma Jiji, lakini dhidi ya Fountain Gate amepata ushindi, dhidi ya Mashujaa amepata ushindi, dhidi ya Namungo amepata ushindi, dhidi ya Singida Black Stars ameweza kupata ushindi, lakini dhidi ya Dodoma ameweza kupoteza. Lakini tukirudi kwa Azam FC, naye katika michezo yake hiyo amepoteza mchezo mmoja katika michezo yake ambayo imemalizika. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo pia current performance kama wanawiana hivi, ingawaje pia Young Africans anabebwa kwenye timu ambayo hairuhusu zaidi magoli, yani amekuwa na clean sheet nyingi sana. Lakini tukirejea katika mechi ambazo zimefungwa vipigo vikubwa katika hizi timu mbili wakikutana, upo mchezo wa mwaka 2024 tarehe 11 mwezi wa 8, ilikuwa ni ufunguzi wa michuano kama la kombe la tunasema Community Shield. Azam alipokea kichapo cha magoli 4-1.
Okay.
Lakini mchezo mwingine ambao una kipigo kikubwa ni mchezo ambao pia Community Shield pia hivyo hivyo, ambapo Young Africans alifungwa goli 4. Hii changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini kombe la Azam kule Young Africans pia alipata ushindi wa magoli 4-0. Kitambo sana Young Africans alipoteza. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambazo zimekuwa na uwiano wa kawaida, kwa maana 2-1, 1-0, 3-2, 0-0 na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi kwa kuangalia hii na akisi kwamba ninaenda kushuhudia moja ya mchezo mgumu sana ambao dakika 90 ndizo ambazo zitaamua itakuwaje. Ingawaje ni ngumu sana kuutabiri, lakini kila timu ina nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Tukumbuke ya kwamba pia anapumzika siku chache kuja kukutana tena katika michuano ya NBC Premier League kule visiwani Zanzibar.
Bana, mimi naitwa MC Sisco naye kutangazia hapa na niko tayari kukujuza 90 dakika zitakuwaje kati ya Yanga na Azam FC nusu fainali ya CRDB. Lakini nikwambie MC Sisco, niko tayari kuja kukufurahisha na kuiburudisha sherehe yako. Niko vizuri kweli kweli. Jambo lako iwe send off, event yoyote ile, sio harusi, tunafanya huduma zetu ni mziki MC, lakini pia tunapiga picha, video, lakini bila kusahau bwana, tunafunga TV ukumbini, na kama itoshi na kuja na meds wa kufanya jambo lako linoge. Vipi, unataka magari kwa ajili ya kunogesha jambo lako? Yanapatikana. Sisi ndio sisi, wengine wanaiga tu. Sasa piga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044 ili tuje tushereheshe jambo lako, tuliweke sawa, mambo ya vizuri kweli kweli. Nyakati zote nilikuwa na Katalambula Yusufu, mimi naitwa Sisco. Tutarejea hapa baada ya dakika 90 kutamatika. Yanga ama Azam tutakwenda kusikia, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukujuza. Katala, kuna cha kuongezea?
Ama turejeshe mpira kwa kipa?
Nadhani hakuna cha kuongezea, turejeshe mpira kwa kipa.
Yes.
Lakini tuwakumbushe baadaye tutakuja tutawatangazia mchezo huu live. Tuone nini hasa ambacho tutaenda kukishuhudia ndani ya dakika 90 katika mchezo huu.
Sawa, kongole kwa kuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Nyuma ya kamera yuko Uncle Freddy aka Zela Clips. Kwa heri.